Utafiti wa hivi punde zaidi kuhusu hali ya ufisadi na maadili nchini Kenya umefichua kuwa kwa mara nyingine maafisa wa polisi ndio wafanyikazi wa umma fisadi zaidi nchini Kenya kwa asilimia 27.6, huku wakifuatwa na maafisa wa halmashauri ya kukusanya ushuru KRA kwa asilimia 17.3, huku machifu wakiwa watatu kwa asilimia 16.2.
You may have noticed, almost every year we have
Kama mnavyoshuhudia, tuna polisi ambao wanakuwa kila taasisi fisadi na wanaopokea hongo zaidi nchini Kenya.
ranking as the top in matters of bribery.
Na tumezungumza na Inspekta Jenerali kuhusu swala hili na tayari tunafanya ukaguzi wa mfumo kubaini nini ambacho kinaweza kufanyika ili kuangazia swala hili.
And we have already engaged with the police service and talked actually with the IGP, Inspector General, Mr.
Uongozi wa polisi umeelezea kujitolea kufanya kila jitihada kumaliza ufisadi ndani ya kikosi cha polisi.
Karanja, on this particular.
Mwenyekiti wa tume ya kupambana na ufisadi nchini Kenya, David Oginde, aidha amedokeza kwamba wizara ya usalama wa ndani na ile ya afya nchini Kenya zinaongoza kwa ufisadi. Ripoti hiyo ikifichua kwamba Wakenya sasa wanalipa hadi shilingi 250,000 za Kenya kama hongo ili kupata ajira, kulingana na ripoti hiyo.
People are ready to pay a lot of money.
Watu wako tayari kutoa hongo ya kiasi kikubwa ili kupata ajira nchini Kenya.
I don't know whether you noticed. Up to quarter million on average.
Watu wako tayari kulipa hadi kiasi cha wastani cha shilingi 250,000 za Kenya, sawa na shilingi milioni 4.7 za Kitanzania ili kuajiriwa, na hii pia inachangiwa zaidi na ukosefu wa ajira nchini Kenya.
That is not little money. For a person who is employment, willing to pay up to quarter of a million so that they can secure that position.
Ni sharti taifa la Kenya lifanye kila juhudi ili kubuni ajira na kutengeneza mazingira bora ya watu kujiajiri.
And that is average, which means some people pay more, some people pay less. So that they have gainful employment, whether at self-employment level.
Oginde amesema kwamba athari ya hii ni kwamba wanaopata kazi hizi hujihusisha katika ufisadi ili kurejesha pesa zao.
We saw how certain areas.
Utafiti huo umeweka kaunti za Uasin Gishu, Baringo, Kakamega na Wajir miongoni mwa kaunti 10 zinazoongoza kwa ufisadi nchini Kenya. Utafiti huo unaonyesha pia ufisadi umekithiri katika huduma ya uhamiaji, idara ya pensheni, shirika la huduma ya misitu, hazina ya ustawi wa maeneo bunge NGC CDF, tume ya kuajiri walimu na tume ya kitaifa ya ardhi. Maafisa wa idara ya ukaguzi kwenye kaunti wametajwa kuwa maafisa fisadi zaidi katika ngazi ya kaunti.
Nikiripoti kutoka jijini Nairobi, jina langu ni Duncan Maije, ITV.